Unanielewa eh? Unanielewa eh? Na namna ya pili ya kuomba, Mungu anakuvuvia kitakachotokea. Kuna wakati Mungu anakuvuvia ili jambo lako litokee iwe hivi. Kwa mfano, unaona kana mimi nimevuviwa na Mungu kwamba kule Marekani lazima ashinde Donald Trump. Kule Marekani nimevuviwa hivyo. Kwa hiyo maombi yangu siombi tena, Baba Mungu nataka Donald Trump ashinde. Siombi hivyo. Naangalia kitu gani kinamzuia asishinde. Naanza sasa katika jina la Yesu, mshindani wake namtia ububu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu najua sasa mshindani wake namtia ububu, na kama wakibadilisha wakaweka mtu mwingine, na waamuru wagombane wao kwa wao. Na akiongea kuna baadhi ya mambo asahau. Hayo ni maombi yenye akili. Sasa unamdhoofisha adui yako ili wewe uende. Unatamka kabisa, namdhoofisha adui yako ili mimi nipenye. Na kuanzia sasa hivi nawadhoofisha adui zako ili wewe upenye. Hayo yanaitwa maombi ya akili. Mungu ni Bwana, imbeni kwa akili. Maana yake unaweza kuiona njia ukaona, kwani Donald Trump akishinda itakuwaje? Unawaza, hii kichama cha Obama ambacho kinashindana Donald Trump chenyewe ndio kinalazimisha mwanaume na mwanaume waoane. Chenyewe sera yake mwanamke na mwanamke waoane. Chenyewe sera yake watu watoe mimba. Chenyewe sera yake ni haya mambo ya climate change, eti dunia imebadilika, mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo sasa tuache kuendesha magari haya, magari ya kutumia mafuta, tuanze kuendesha magari ya kutumia umeme, tuitunze.